Kitu kimoja ambacho wanaume wengi wanakikosea pale ambapo wanaanzisha mahusiano na wasichana kwa lengo la kuwafanya wawe wake zao ni kwamba kutokuwa na hali ya utulivu, yani kuwa kama na kiherehere. Umemfuata msichana, umemwambia haja ya moyo wako kwamba unampenda na unahitaji baadaye mje muwe mke na mume. Sasa ukishasema hicho, tuliza moyo wako, tulia, subiri aje kupatia jibu. Unaona, ukiwa unamsumbua sumbua sana msichana, umemwambia wewe tulia, unaweza ukamkumbushia tena hata baada ya mwezi mmoja kupita. Sio unamwambia leo, jioni unamwambia, kesho kutwa unamwambia, na naomba jibu, naomba jibu, yani kila siku, yani kwa siku moja unampigia hata mara tano, naomba jibu, naomba jibu. Msichana ushamwambia akasema sawa, nitakupatia jibu. Sasa wewe tulia hadi pale atakapokupatia jibu. Ukiona muda umeenda, umepita kama mwezi mmoja, mkumbushe tena. Unamkumbusha tu kwa muda mchache, unaweza kumtumia message kwamba jibu langu bado, au piga si jibu, mpigie tu simu, halo halo, nimepiga simu kuulizia jibu langu. Unaona, akikwambia bado nitakwambia, na wewe tulia. Ukishamkumbusha mara moja ndani ya mwezi mmoja, hebu nenda hadi baada ya miezi mitatu. Ikifika miezi mitatu hiyo, mwambie tu kwamba basi mimi nakupatia wiki moja, unipatie jibu. Unaona, baada ya hiyo wiki moja basi naona kwamba jibu litakuwa ni hapana. Unaona, naamini kabisa ndani ya miezi mitatu msichana tayari atakuwa na nani, ana jibu zuri kabisa la kukupatia. Unaona, na ndani ya miezi mitatu ukiona amekubali basi ni wa kweli, na ukiona kwamba anakuzungusha zungusha ujue kwamba huyo sio wa kwako. Unaona, sasa kwa nini nimekwambia utumie mbinu hii ya kutokuwa na kiherehere au kutokumsumbua? Itakusaidia sana kwamba hata pale mtakapoingia katika official kabisa, amekubalia, mmeingia katika uchumba, anajua kabisa huyu mtu sio wa kiherehere. Unaona, na hakikisha kabisa kwenye hicho kipindi usiwe mtu wa kutuma tuma vizawadi, usiwe mtu wa kutaka mtoke wote. Unaona, kipindi ambacho bado hujakubaliwa. Ukishakubaliwa pale, basi hata msichana mwenyewe atakuwa na umakini kabisa pale. Kama alikuwa ni mtu mwenye tamaa za fedha, ataziondoa, atajua kabisa huyu mtu yupo serious. Na hii itakusaidia hata wewe mwanaume kutopigwa pigwa mizinga ya ovyo. Unashangaa mtu mwingine kila siku anaambiwa tuma fedha ya kula, tuma fedha ya nguo. Yaani mwanamke kila siku ananunua nguo, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hata wale matajiri sidhani kama kila siku wananunua nguo. Kila siku anakuambia naomba hela ya kusuka. Unaona, kwa sababu gani? Ulianza kelele. Kama una kelele, ukiona mwanamke amekuomba hela ya vocha, ujue kweli anahitaji vocha. Na ukiona mwanamke anakuambia kwamba anahitaji kusuka, basi ni kweli kusuka, na hata kuwa na kusumbua sumbua, atakuheshimu kama mume wake mtarajiwa. Hata kwenye ndoa yako kutakuwa na heshima, kwenye ndoa yako kutakuwa na stara, na vile vile ndoa yako itakuwa na baraka na mafanikio. Hata ile kugongewa gongewa nje hakutakuwepo, kwa sababu ni mtu ambaye atakuwa amekupenda kiukweli. Unaona, na wewe utakuwa umemwonyesha msimamo wako. Unaona, sio wale wengine wanaokuwa na kiherehere. Najua wanaume wengi wanakuwa na kiherehere hasa pale wanapoona mwanamke ambaye wamempenda. Kwa hakikisha kwamba usiwe na kiherehere pale ambapo unahitaji mahusiano ya serious. Na wakati huo ambapo umemwambia huyo, hakikisha kwamba basi hauna mtu mwingine. Unaona, ukiwa una mtu mwingine na yeye akafahamu, basi itapunguza credibility yako. Yaani hakikisha kabisa unapomwendea msichana ambaye una uhakika kabisa huyu msichana anakufaa kumuoa, lakini hapo umeshafanya homework yako, umeshamchunguza maisha yake, umeshajua kabisa undani wake, ndio unamfuata, unamwambia. Sasa pale itakusaidia kwamba wewe utaishi na mtu ambaye tayari umemfahamu. Ni hatari kuishi na mtu ambaye humfahamu. Imagine umeona msichana ni mzuri, umemtongoza, umekubaliana, mmeingia kwenye ndoa au mnakaribia kuingia kwenye ndoa, unafahamu kwamba alitoa mimba 10 au alitoa mimba 3. Unaona?
Hiyo itakuwa ni hatari, unaona. Kwa hivyo pale ambapo mnaanza mahusiano, endelea kufahamiana na mwanamke. Somo linalokuja nitakufundisha jinsi ya kufahamiana na mchumba wako ili kupunguza matatizo mengi kwenye ndoa. Nadhani hapo utakuwa umeshanielewa. Lengo la leo ni kufundisha jinsi ambavyo unaweza ukamchumbia msichana na muwe na future nzuri kwenye ndoa yenye heshima na baraka pia. Asante, ni mwezeshaji wako MCFR kutoka Ustawi Wetu, pamoja sana.